Ukiambiwa siku zote uwe kwenye maombi, ina maana yake. Ukisikia mtumishi wa Mungu anakuambia omba, usije ukadharau. Unaweza dharau, kumbe hujue nyuma ya sauti yake kuna sauti ya Mungu inaongea. Wewe unasikia tu anakuambia omba, usidharau. Omba, maana hata kama sio Mungu amemwambia uombe, akikwambia tu omba, Mungu anasema yuko nyuma ya maneno ya watumishi wake kuyatimiza. Wewe acha maswali. Unajua kuna watu wana ujuaji sana. Anapenda weke ujuaji katika kila kitu. Anaweza fika hata nyumba ya mtu na hawazoeane hata na huyo mtu, anachukua miguu anaweka kwenye kiti na ni nyumba ya watu. Hiyo ni roho ya ujuaji. Unaweza fika nyumba ya mtu, unavua viatu, unanyosha miguu kwenye meza. Mwenye nyumba anaingia anajiuliza, huyu mtu anawezaje kuweka miguu kwenye meza nyumba ya watu? Jamani, huu ni ungwana kweli? Sio ungwana. Unaweza ingia kanisani na uko unatafuna bigiji mwanzo ya ibada hadi mwisho, na ukiacha kutafuna unaanza chati na simu kwenye ibada. Jamani, huu ni ungwana? Ambia jirani yako sio ungwana. Ibada inaweza endelea, mhubiri kwa anahubiri, lakini utaona mtu hajatulia, nenda nje rudi, nenda nje rudi, nenda nje rudi. Mtumishi wa Mungu akiwa madhabahuni ni serikali tukufu ya mbinguni inahudumia watu. Wewe ustahili kutoka toka wala kutembea tembea, kaa pale usikie neno la Mungu likubadilishe. Na neno la Mungu likikugusa kanisani, usilitupie mtu mwingine kwamba sema wamekoma, ongeza baba. Wale wanaorusha mikono kanisani wanasema ongeza baba, kazi hapo mara nyingi ndio wenye matatizo, neno ni lao. Bwana asifiwe. Lazima ujifunze kupokea neno la Mungu likuhudumie. Mhubiri akirusha neno linakugusa, wewe inua mikono sema Bwana uzungumza na mimi zaidi, niko tayari kubadilishwa na wewe. Lakini neno linakugusa unajikausha tu, na unatoka pale jinsi uliingia na unarudi vile vile ulivyoingia kanisani, maisha yako hayabadiliki, ni yale yale. Jamani, neno la Mungu sio gazeti, neno la Mungu sio taarifa ya habari, neno la Mungu ni uhai na uzima. Ukishaona neno la Mungu halina uwezo ya kukubadilisha wewe, ukishaona neno la Mungu linahubiriwa na maisha yako yanabakia yale yale, ujue una matatizo na mbingu kuingia huingii. Hakuna mtu ambaye neno la Mungu haliwezi penya ndani yake. Maana Biblia inasema ni neno la Mungu tu ndio lina uwezo wa kutawanyisha mnyama na mafuta, mifupa na nyama. Lakini kama wewe hili neno ambalo lina huo uwezo halina uwezo wewe wa kukubadilisha, ujue kuna matatizo maishani mwako. Neno la Mungu likihubiriwa, lazima uachie moyo wako yeyuke. Moyo wako yeyuke kama lami. Ukiona unakuwa insensitivity, unakuwa hauko sensitive kwa neno la Mungu, ujue tayari maisha yako yameharibika. Mteule ambaye neno la Mungu liko ndani yake, akisikia neno linamgusa, jambo la kwanza moyo unajaa huzuni. Ya pili anasikia anahukumika na makosa yake. Ya tatu analia. Ya nne anaomba Mungu msamaha. Na huyo mtu anatamani neno la Mungu lisikome, liendelee kuhubiriwa, kwa sababu anajua huu ndio uzima wake. Lakini wewe neno la Mungu linaweza kuhubiriwa, mhubiri na anasema kabisa jambo linakuhusu, unajikausha, unasema jana sinisikia hiyo tena leo nimesikia, na maisha yanabaki hivyo hivyo. Ujue dhamiri zikisha kufa hivyo, umesaje mkataba na kuzimu na jehanamu, hautamuona Mungu tena. Mtu wa Mungu anayeyuka mbele ya neno la Mungu kama mafuta yayayukavyo mbele ya moto, hivyo ndivyo moyo wa mtu wa Mungu huyeyuka mbele ya neno la Mungu. Wangapi wamenielewa? Nimemaliza wazo la siku hilo.